Ufunguzi wa msimu wa 2025-2026 NBC Premier League unaanza Jumatano. Young Africans karata yetu ya kwanza kabisa dhidi ya Pamba Jiji Football Club pale Benjamin Mkapa, 5,000 kwa mzunguko na mambo anakuwa bulbul kwelikweli. 20,000 VIP A, VIP B shilingi 15,000 na VIP C shilingi 10,000. Mambo anakuwa murua, unamtazama Mohamed Doumbia, mambo anakuwa mazuri kabisa. Karibu tuzungumze na meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe, anatuambia nini wananchi kwenye siku ya kwanza ya mchezo wetu wa kwanza wa ligi ya NBC. Mimi ni Alwatan, mwenzangu ni Willy Shemoka. Ali, Jumatano hii tunacheza dhidi ya Pamba, mchezo wa kwanza wa ligi ya NBC. Young Africans tunauendea vipi huu mchezo?
Ya, sio mchezo, ni ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Unajua kuna ligi kuanza, alafu kuna ligi kufunguliwa. Ligi ilianza siku chache zilizopita nyuma. Ligi kufunguliwa ni Jumatano pale Benjamin Mkapa saa 1 kamili jioni. Ligi haiwezi ikafunguliwa kabla bingwa hajacheza. Bingwa ambaye ni Young Africans Sports Club anacheza Jumatano. Kwa hiyo bodi ya ligi, TFF na wadau wengine wa mchezo wa mpira wa miguu Jumatano watakuwa Benjamin Mkapa kufungua msimu wa 25-26 wa ligi kuu ya NBC. NBC wenyewe siku ya Jumatano watafunga shughuli zao zote, wawahi kufanya branding pale Benjamin Mkapa. Yes, watu wajue. Wewe nikuulize swali. Toka ligi imeanza, si tuzo zinatolewa za man of the match, lakini umeona zina trend. Jumatano sasa, kama sio Lassine Kouma anaweza kuwa Celestine Kuwa, au akawa Profesa Pacome Zouzoua, au akawa Andy Boyeli Tembo. Yeyote katika mchezaji wa Yanga atakuwa man of the match inshallah. Alafu utaanza kuona trending story kwamba tuzo za mchezaji bora wa ligi zimerudi. Sio kama sasa hivi hazitolewi hapa, zinatolewa, lakini kupata ile sasa ukubwa wake Jumatano Benjamin Mkapa.
Thamani yake ile.
Kwa hiyo sasa hivi usitumie neno kwamba mchezo wa ligi, sema mchezo wa ufunguzi wa msimu wa 25-26 ligi kuu ya NBC Jumatano saa 1 kamili jioni Benjamin Mkapa.
Mpinzani wa kwanza ni Pamba, na Yanga inataka kuweka kila mechi ambayo tunacheza tunaweka statement. Pamba tunakwenda naye vipi?
Na Pamba, unajua Pamba sio Pamba tupu, ni Pamba Jiji. Unajua Pamba walifanyaga tathmini wakaona kwenye ligi tulivyopanda huku tukiwa labda tunacheza na timu zinatushona, ikiwa tu Pamba wenyewe inakuwa kidogo inapunguza wagawane maumivu wengi. Kwa hiyo maumivu ni ya jiji lote la Mwanza. Kwa hiyo inaitwa Pamba Jiji. Ni timu ambayo tumeangalia mechi yao ya kwanza, wamecheza away dhidi ya Namungo Football Club wakapata sare ya goli 1-1. Ni timu ambayo imejiimarisha kutoka last season kuja msimu huu, na ina vijana ambao wana uwezo, ina foreigners ambao wako vizuri. Kwa hiyo tunaamini ile sare ya Namungo ile itakuwa imeongezea kidogo kujiamini. Watakuja Benjamin Mkapa na wao kujaribu kupata kitu. Lakini sisi kwa sababu tunakwenda kwenye ufunguzi wa ligi, maombi yetu, dua zetu, shauku yetu ni kuifungua ligi vizuri, tupate matokeo mazuri. Basi.
Tunakwenda kucheza na Pamba, mchezo wetu wa kwanza wa ligi, viingilio vimekwisha toka. Standard Young Africans sasa hivi ina utofauti mkubwa.
Yes, ni shilingi 20,000 kwa VIP A, VIP B ni shilingi 15,000, VIP C ni shilingi 10,000, alafu mzunguko ni shilingi 5,000. Viingilio hivi raha yake iko wapi? Ukishalipa shilingi 20,000 yako, ukalipa shilingi 15,000, umeona watu wa VIP B wameshangilia kweli 15. Unalipa 5,000 yako ya mzunguko. Jumatano ukija Benjamin Mkapa unapata nafasi ya kuona wachezaji wote na makocha wote. Unajua kuna mechi zitachezwa hapa karibuni, utashangaa timu inakwenda ina wachezaji 10, hamna kikosi kizima. Timu inakwenda ina makocha wawili, haina makocha wote. Lakini ukilipa mechi ya Yanga ya Jumatano, guarantee unakwenda kuufungua msimu, alafu unaona wachezaji wote na makocha wote. Safi kabisa hiyo.
Sawa. Kikosi chetu kina hali gani? Umezungumza hapa wote wapo. Tujue sasa utimamu wao, tujue namna ambavyo Profesa Pacome anaendelea, Mohamed AI Doumbia anavyoendelea na kitu gani wanakwenda kuapply Jumatano.
Kikosi kinaendelea vizuri. Tulikuwa na mchezo huu wa Champions League away Angola dhidi ya Wiliete.
Na mchezo ule ulitengenezea majeraha kidogo. Nafikiri mliona hali ya Clement Mzize. Kuna muda alijistretch hivi, akataka kuganda juu hivi kwenye kutua akatua vibaya. Kwa hiyo ni kama akapata maumivu kidogo kwenye mguu wake. Kwa mchezaji pekee ambaye 100% tutamkosa kwenye mchezo huu ni Clement Mzize. Lakini habari njema ni kurudi sasa kwa Tembo.
Okay.
Ali Bobwa Boyeli.
Andy Boyeli.
Ili Bobwa usilisahau, na maana yake ili. Ali Bobwa Boyeli, Tembo.
Andy Boyeli.
Tembo jua aliumia mechi yetu na TRA.
Tabora. TRA.
Tabora ndugu yangu, Tabora.
Niko zamani, sija update ya iOS.
Tabora saizi unajua ni haleluya tutaonana, haleluya tutaonana. Ishakuisha Tabora story yake. Yaani saizi Tabora unakwenda kwenye maktaba ya taifa ndo unaikuta pale. Yaani Tabora na Ihefu. Maktaba ya taifa ndio utapata habari zao. Sasa hivi ni TRA United Football Club. Kwa tulicheza na TRA. Mechi ya kirafiki, akaumia kidogo Boyeli, na mwalimu kwa ushauri wa jopo la madaktari akaambiwa huyu usimlazimishe kuwahi kurudi. Na of course hatukuwa na mechi ngumu sana. Maana tulikuwa na mechi tu pale ya Ngao, alafu tuna mechi ya Champions League.
Sio ngumu sana hizo.
Hazikuwa mechi ngumu sana hizo. Tukasema Boyeli, ingekuwa unacheza na Al Ahly, kila silaha yako ungetaka kuitumia. Lakini unacheza na hawa Simba Sports. Kaka. Hawa unajua hawa ni mayatima wa furaha hawa. Baba yao Furaha alishakufa. Kwa hiyo ni mayatima wa furaha.
Alishakufa zamani.
Hawana furaha kabisa hawa watu. Kinatoka hili linaingia hili. Natoka hili linaingia hili.
Kisikia mtu hana hili wala lile.
Ndo Simba hao sasa. Yaani hiyo ndo Kiswahili rahisi. Simba ni yatima wa furaha. Hana hili, hana lile. Kocha hana, wachezaji hana. Unajua hamna kitu kitamu Alwatan. Kama yani kama ushaenda, mfano mzuri ni huu. Ushaenda kwa mganga wewe, akachukua dawa, alafu kesho mganga akafa. Ndio yule bwana kawasajilia alafu kaamsha.
Dereva kaanza safari afu karuka, chuma iende yenyewe sasa.
Kaka bwana inaweza ikafika mganga kafa kaka.
Kama
Kashaagiza dawa, kazichanganya ziko mezani. Alafu asubuhi unafika pale kashaenda. Sasa hujui pale unayogusa ni Maimuna au unayogusa Subiani. Yaani mzigo uko mezani.
bwana, umeomba kazi?
Kocha, nimeomba kazi shehe, nimeomba kazi kwa sababu mimi nimeangalia ile timu naweza kuifundisha. Shehe, kumfanya tu Kibwa apige mpira mrefu. Naweza bana ndugu yangu.
Taja pale na majina kwenye video yako ile.
Naweza.
Maema.
Nimeapply, mimi ni kijana wa Kitanzania, nimesoma mpira, naweza kufundisha bana. Wanipe tu hiyo kazi. Uzuri ni kwamba kazi ngumu ya kuifunga Yanga ipo kwa mwenyekiti wa timu. Mimi kocha nafunga tu Pamba, nafunga timu nyingine.
Ila Yanga sasa utakuna kaa benchi au unapanda unasimama juu?
Ikifika Yanga mwenyekiti aulizwe. Mwenyekiti alisema anaifunga Yanga, yeye anajua. Kwa hiyo mechi ikifika mimi nakaa pembeni. Mwenyekiti, mechi yako hiyo imekuja hiyo. Haya wafunge, unasema unawafunga. Mimi nipo zangu mbali. Lakini kwa sasa hivi ndugu zetu hawa ni hawana hili wala lile.
Hawana lile.
Jumatano au yatima wa furaha. Jumatano unapata kuona timu nzima imekamilika. Sasa nilikuwa nakupa taarifa ya kikosi. Boyeli amerudi, Mzize ndio tunamkosa. Lakini uzuri unajua Romain Folz anaitwa Silent Killer huyu.
Silent.
Huyu Silent Killer Romain Folz mpaka sasa hivi ni ngumu sana kumtabiri.
Okay.
Ni ngumu sana kumtabiri kocha wa Yanga. Namba 1, anaanza na nani? Namba 2, anacheza mfumo gani? Ngumu mno. Na hawa ndio modern coach. Mwangalie Pep Guardiola. Shehe, juzi hapa, jana amecheza na Arsenal. Ndo for the first time Pep Guardiola amechezesha timu inayofanana kwa michezo mitatu. For the first time. Ndio ujue modern coach wanabadilika badilika. Modern coach wanakaa wanasoma kila siku, wanakuja na mifumo na mbinu tofauti tofauti. Kila siku shehe wanakuja. Mwangalie Hans Flick, pa kuna muda amkuta Rafinha acheza kulia, Rashford sio kwa mara kidogo katikati Rashford, mara sio Firmino amerudi huku. Yaani anazungusha zungusha kwa ajili. Unajua mpira sasa hivi haya ma video session watu wanapata sana video za timu. Watu wanafanya sana na tathmini, uchambuzi sana, wanacheza hivi wanaingia hapa. Sasa hivi Yanga unakuwa uelewi. Kwa mfano aliyeangalia mechi ya Yanga Day alimuona Lassine Kouma.
Wewe unafikiri wale Makolo yatima wa furaha hawakujiandaa na Lassine Kouma?
Furaha.
Wakaja wakamkuta Mudathiri pale.
Anafika tu.
Umeona bwana? Haya, wale Wiliti ya Angola wakaangalia dabi wakamwona Mudathiri. Wakaja Mudathiri yuko nje. Kaanza pale Mohamed Doumbia Shinteni. Yaani unakuwa na version tofauti tofauti. Huku MZIZE alitokea bench, kule MZIZE kakianza. MZIZE huku, Pacome huku. Unakuwa na style. Kule Max alicheza hapa, Max kule katokea bench. Umeelewa? Kwa hiyo hata hii mechi mimi mwenyewe sijui Romain Folz anakuja na kina nani. Sijui yani ataamka na hiyo ndo modern football. Hutaki kutabirika. Be unpredictable. The more unakuwa unpredictable ndio unakuwa ngumu kuzuilika. Huyo ni Romain Folz she. Ngumu sana kujua anacheza beki watatu atakuja na, yani huwezi kujua. DickSON Job kauma hapa dabi. Mechi iliyofuatia tulikuwa naye jukwani. Kaanza pale Kamanda Bacca na Mwamnyeto.
Chuma tatu.
Kaka, unaposikia timu inasajili wachezaji 27, ndio hivi Yanga tunaringa sasa hivi. Una rotate timu yako lakini quality inabakia pale pale.
Standard ile ile.
Sio una rotate timu alafu timu ina flop. Timu una rotate alafu quality inabakia pale pale. Sasa hivi hata wale ya timu ya furaha wakienda kwenye hizi, wakienda kwenye mambo yao yale meusi yale, huwezi kuitengeneza Yanga, unatengeneza vipi? Sasa ukimtengeneza Ecua anakuja Edmundi.
Oho.
Sasa unamlaumu mganga tu bure. Wewe umeenda kwa mganga bwana, huyu MZIZE asicheze huyu. Kesho kamka Chikola.
Moto ule ule.
Hujamlaumu mganga? Hii Yanga ni unpredictable. Huyu Romain Folz mimi nakwambia, huyu kocha huyu. Yaani watu ambao wametoa maoni sasa hivi baadaye watatoa sauti kubwa sana kumwomba msamaha.
Okay.
Huyu jamaa ni top coach. Mimi nakwenda mazoezini Alwata, niulize hata players, mazoezi yake, planning zake ni top level kaka, level ya juu mno. Huyu kocha ni kocha wa malengo, objective football. Kaka, Yanga ameshinda goli 3 away. Kaangalie Berkane jana mechi ya kule Champions League. Kapata sare Togo. Kushinda 3 away sio mchezo she. Ni level ya timu iliyokamilika, 3-0 with a clean sheet. Tumerudi nayo Dar es Salaam.
Ali, tumalizie hapa. Tutatuma salamu kwa wananchi kuja Jumatano, lakini vile vile kuna mtu natamani kumzungumzia hata kwa dakika moja, Azizi Andabwile.
Huyo nitakuja. Hii mechi ya Jumatano nimeshasema ni ufunguzi. Mwana Yanga, njoo tuufungue msimu kwa pamoja. Picha yetu ya mwisho Benjamin Mkapa kulifurika watu zaidi ya 60,000 na pale ndani. Hata sehemu ya kukanyagia ilikosekana. Itakuwa jambo la aibu timu kubwa kama Young Africans Sports Club tunakwenda kuufungua msimu wa ligi alafu tuko watu wachache pale. Wanangu wa influencer, Yanga on Fire, Yanga WhatsApp makao makuu, sijui Yanga Friends Forever, Young Z, Kwambiku, Kongowe na wote ambao nawasahau hapa, nawaomba sana, Keko, Tandale, umeelewa bwana, kanda zote za Dar es Salaam. Sisi uwanja tunauweza kuja Dar es Salaam hapa hapa Jumatano. Dar es Salaam kanda hii ya kina Shea huku, dada Shea Temeke, Kinondoni hapa, Nyuki, yes, Nyuki wanetu wa Nyuki, Kinondoni hapa kwa mzee Shabani, Ilala, kaka yetu nani Kaisi wapo humu. Jamani, tunaweza wanayanga wenyewe kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Uzuri sisi unajua tuna mfumo wa wanachama ambao tuna kadi zetu. Kwa wanachama wa Yanga wa Dar, ule uwanja kila mechi tunaijaza. Hatuwezi kukosa watu 40,000 pale kwenye mechi ya ligi, tunaweza. Tunao wanachama wetu ambao tukiamua sasa hivi, na hii kata tuwatumia Lwatani, tukiamua wana Yanga wa Dar es Salaam tu kushirikiana kanda zote hizi, viongozi wa matawi wakazungumza, Jumatano tunakwenda kuufungua. Hawa makocha hawa wapi hawa na wachezaji wapya wanatakiwa wakija kwenye mechi ya ligi waone watu wamejaa, people are demand. Kwa mimi niwaombe wana Yanga, Jumatano tiketi pale uwanjani zitakuwa zinakatishwa pia pale pale Benjamin Mkapa. Ukitoka ofisini njoo uwanjani moja kwa moja. Njoo uwanjani, beba familia yako, njoo muishuhudie Yanga ikifungua msimu, njoo tu enjoy kwa pamoja. Kwa mimi nawaomba Nyuki, matawi mengine niliowataja wote jamani, Jumatano ni mechi muhimu sana sana, mechi muhimu ya kuanza ligi kwa kishindo. Tuwapush wachezaji wetu waanze ligi kwa statement kubwa. The more tumekuja wengi pale tunashangilia, vigoma vinalia. Mimi naamini Alwata, wana Yanga hawezi kukosekana pale 40,000.
Inshallah.
Jumatano 100% mimi naweka huo. Inshallah Mungu atujalie kheri, tuamke salama. Hili jukumu letu wote wana Yanga, twendeni pale.
Tiketi zikiwa, unajua sasa hivi nataka mechi ziwe mtoko hizi. Watu waje pale wacheze wafurahi. Unajua yani mechi isiwe mechi tu, yani roho mkononi, mechi ni sehemu ya kuenjoy. Kwa Jumatano, maliza kazi zako, vaa jezi yako njoo. Tulia kwenye kiti, enjoy football ya viwango vya juu. Mzungumza Azizi Andabwile ndugu yangu. Kuja kule Angola, wewe ukwenda muulize Willy akwambie. Wewe si ulikuwa unashughulikia jambo lako huko? Muulize Willy akusimulie. Waandishi wa Angola wamesema huyu ndio mrithi sahihi wa Yaya Toure Afrika. Gazeti la Angola liliandika asubuhi hivyo. Tumemshuhudia Yaya Toure mpya Aziz Andabwile. Na ni Andabwile, sio Andambwile. Jamani, sio Andambwile.
Wanalikosea jina la mchezaji wetu.
Ni Aziz Andabwile. Yupo katika fomu ya juu sana. Na ubora wa kikosi chetu unampandisha mchezaji kwenye daraja hilo. Ndio maana ukimgusa Aziz yupo juu. Ukimgusa sijui Duke yuko juu. Quality ya ushindani. Watu nimesema maneno, oh Balla Conte yuko wapi? Ngoja. Kuna siku mwalimu atampa nafasi, utaona. Sisi tuna rotate tu. Yaani tuna rotate, yaani sisi kikosi kimeenea shekhe.
Na watu
Tuna rotate tu. Sisi kwa taanza Balla Conte pa utaona balaa. Yaani sisi tuna rotate tu watu, no sio na wasiwasi. Anaweza kashangaa mechi hii Azizi ipo jukwani imetulia. Anasubiri Champions League tena. Yaani hata kutabirika.
anasubiri shughuli zake.
Hata kutabirika, sisi timu tunayo ya kutosha. Kwa mimi niwaombe wana Yanga, Jumatano Benjamin Mkapa saa 1 kamili jioni. Hii sio mechi jamani. Huu ni ufunguzi wa ligi kuu ya NBC 25-26. Timu nyingi zimeshacheza ligi, Yanga inakwenda kufungua ligi. Karibuni sana Benjamin Mkapa.